Wenyewe humu. Halafu itakiwa nikigonga mara moja huo umeshaitika ushatoka nje. Au hamna watu humu.
Nani?
Ah, kumbe mwanaume. Hey, njoo tuzungumze.
Oya nakuja. Ai.
Nikajua atatoka kijana, akatoka mzee.
Kwani tatizo ni?
Hivi wewe una maisha gani ya kulala mpaka muda huu? Saa 6 hii wewe unalala ndani, unalala gani?
Ina maana wewe unakuja kuchunguza maisha yangu au unakuja kwenye shida yako?
Mimi nina shida ila pia ninachunguza maisha ya watu. Mwite mke wako nina mazungumzo naye. Nataka niwaeke kikao, niwapatanishe.
Kwani tuligombana?
Naona kabisa kuna ugomvi ndani kwa sababu nimeita humu, sijasikia chochote humu. Sijasikia hata makisi.
Sio kwamba ni muite mke wangu, niite wake zangu.
Wake zako
Niwaite uwaone. Angalia tu angalia viatu hapa.
wanaweza kawa wageni hawa.
Wageni wa wapi? Ngoja niwaite.
Wewe mzee una wake.
Wengi, sio nina mke, nina wake.
Hey.
Tena wale yani wale walioletwa duniani wazuri ndio ninao mimi hapa.
Hebu niite niite tena. Waite.
Wake zangu njoni. Mwe njoni hapa. Simama vizuri sasa. Simama vizuri kwanza watoke.
Nakusaminisha wewe kwanza.
Baba.
Hey.
Njoo njoo. Unamwona huyu?
Namuona.
Yaani wale wanawake wale wazuri duniani.
Mzee hapa kama kuna ushirikina hapa.
Malaika wa kwanza, malaika wa pili.
Hey.
Niambie switi.
Unaona?
Hapa kuna uchawi umehusika kabisa. Huu sio bure. Hey.
Malaika wa tatu mbinguni, malaika wa nne.
Na hiki nacho kimke chako.
Sio hiki nacho, mke wangu malaika wa nne.
Hebu geukeni nyuma niwasaminishe wake zako. Shika shika hapo.
Uone uhondo jinsi navyo nani mimi hapa.
Aha, kweli.
Shikamoo mume wangu.
Maraba.
Switi sasa.
Unaona? Hawa ndio miliki yangu.
Hebu kwanza nikuulize mzee vizuri. Hawa wake unawamiliki wewe au kuna mwingine pia mwekezaji yupo hapa?
Mwekezaji nani? Mwekezaji ni mimi. Wote.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Waulize.
Sasa wewe mzee nikikuangalia tu unamiliki mashamba hawa wake zote wote ume sasa kama haka. Hivi wewe nikikuuliza huyu mzee ulimpendea nini?
Huyu. Jumba la kifahari kama hili ndio lonivutia mimi nikawepo hapa.
Toba.
Pia mimi hapa nimefuata pesa.
Pesa.
Pesa tu. Yaani mume wangu nilichompendea zikiisha na mimi naondoka.
Yaani pesa hapa magunia, magunia.
Hey.
Na utajiri alionao.
Huyu mzee ana pesa huyu.
Za kutosha.
Mimi naona anamiliki korodani tu alizokuwa nazo. Na we dada ulichompendea huyu ni nini?
Mahaba.
Mahaba.
Mahaba moto moto. Usimuone ni mzee, anajua kupenda.
Hey.
Naogeshwa mie. Na nawishwa nasuguliwa gaga mtoto wa kike. Kwa nimefuata mahaba.
Haya, nikija kwa wewe dada ulichompendea huyu mzee kitu gani?
Unamwona yuko romantic, yani nimempenda na ananifikisha. Nyewe vijana sasa hivi hata amkufikishi kokote.
Yuko romantic huyu? Jamani. Nikija kukumalizia kwako afu nitoe neno la mwisho. Ulichompendea huyu mzee kitu gani?
Nimempendea chest yake jinsi alivyo muonekano wake. Six pack.
Hey. Huyu mzee ndo mnasema muonekano. Hivi wewe mzee mbona unahujumu uchumi wewe? Wewe unakuja
Wewe.
Kwa nini mimi sioi? Kwa nini mimi sioi? Kwa nini mimi sioi?
Wewe.
Kwa nini mimi sioi?
Unatupigia
Hebu sikiliza, hebu.
Kwa nini mimi sioi?
unatuharibia ugali.
Wananibaka. Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo, eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishiachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa Poda.
Mambo ya Tipa poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa Tipa poda yake wewe.
Usisahau kusubscribe.
Kulaiki, komenti, umesikia wewe? Usisahau kusubscribe.